Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Julai 12 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe, karibu. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imesikitishwa na kitendo cha barua yake kwenda taasisi ya utafiti ya Twaweza kusambaa mitandaoni. COSTECH imesema hayo leo katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika mkutano huo, kaimu mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Dr. Amos Nungu amesema baada ya kufuatilia wamebaini barua hiyo walioandikia Twaweza ni ya kwao.
Baada ya kufuatilia barua iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, tume imejiridhisha kuwa ni barua halali iliyotolewa kwa taasisi ya Twaweza ili kupata ufafanuzi wa utafiti wao. Tunasikitika kuona mawasiliano halali ya kiofisi yanapelekwa mitandaoni hata kabla ya kupata majibu rasmi kutoka kwa mtu aliyepelekewa barua.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha akiolojia kupitia idara mpya ya Ndaki ya Insia kinafanya utafiti katika bonde la Oltupai, Olduvai Gorge, kuangalia maisha halisi ya binadamu wa kale. Utafiti huo unaoelezwa kuwa utaleta matokeo chanya nchini Tanzania utagusia zaidi mabadiliko ya binadamu vizazi na vizazi, ukilenga zaidi binadamu alipoanzia, tabia zake katika tamaduni za kale, alichokula, mpangilio wake wa mlo na namna ya utafutaji wake wa chakula. Hayo yamezungumzwa leo na rasi wa Ndaki ya Insia Dr. Rose Upo wakati akizindua warsha iliyowahusisha wadau mbalimbali kutoka idara za mambo ya kale nchini.
Kwenye Center ya Humanities Research, Center ya Ndaki ya Insia, sisi kama watafiti wa mambo ya insia hapa nchini, kazi yetu ni moja, ni pamoja na kwamba tunafanya tafiti na matokeo ya tafiti hizi zinatunzwa katika library yetu. Tunaamini kwamba wanafunzi wetu wanaopita hapa ni wa aina mbalimbali, wengine ni watumishi serikalini, na tunaamini kwamba yale ambayo tunawafundisha wao na yale ambao wanafanyia utafiti ni mambo ambayo yanaweza kutekelezeka na yanatumika. Na uzuri ni kwamba pamoja na serikali kuajiri hawa wenye watu hawa wenye ujuzi, wanapofikia hatua ya kutumia ujuzi huu walioupata, bado wanarejelea yale waliojifunza wakiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wakiwa mahali popote katika vyuo vikuu hapa nchini.
Shirika la Ndege Tanzania ATCL linakusudia kuanzisha safari katika mikoa ya Tanga, Musoma, Shinyanga, Iringa na wilaya ya Mpanda mkoani Katavi. Ongezeko la vituo hivyo litatoa wigo kwa kila Mtanzania kunufaika na huduma zake, hasa baada ya serikali kuboresha huduma za usafiri wa anga. Akiongea kwenye maonyesho ya Sabasaba, mkurugenzi mtendaji wa ATCL Ladislaus Matindi amesema kwa sasa wanaendelea na utafiti kwenye viwanja ambavyo ndege zao zitaanza kufanya safari. Akizungumzia ndege mpya Boeing 787-8 Dreamliner amesema itakuwa na marubani 8 ambao wote watakuwa ni Watanzania. Pia aliwaomba Watanzania kuipokea ndege hiyo na kubainisha kuwa zipo mbili nyingine zitaingia mwezi Novemba. Licha ya Dreamliner iliyowasili Juni 8, ATCL inazo ndege tatu aina ya Bombardier zinazoendelea kutoa huduma. Kwa sasa ndege za shirika hilo zinatua Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Songea, Tabora, Kigoma, Bukoba, Mtwara pamoja na visiwa vya Komoro. Na katika michezo na burudani, kocha Fred Felix Minziro ameanza kazi ya kuifundisha timu yake mpya ya Arusha United, akisema atafikia malengo aliyokubaliana na mabosi wake. Minziro amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuifundisha timu hiyo, huku akisema atawasajili wachezaji wenye uwezo mkubwa pamoja na nidhamu, huku wakongwe akiwapa nafasi.
Hapo ndio tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.